Hamjambo nyote, karibu kwa channel hii ya Dr. Wilson Swahili Channel. Nawapenda na ndio maana niko hapa tena. Kwa wapendwa ambao mnatazama hii channel, video ya jana ilikuwa na interruption nyingi ambazo labda hamjaweza kuelewa kila ambacho nilikuwa nazungumza. Habari za kutunza, kuvutia hela na kutunza hela katika maisha yako. Na nikasema pesa zinapatikana kama tunaweza kuwa na suluhisho masuala ya watu wengi, tunaweza kupata pesa. Pia kama tunaweza kuwa na majibu ya maswali ya watu wengi, pia pesa inaweza patikana, kwa sababu pesa iko katika mifuko ya watu. So hakuna haja ya kukimbia kuangamia Marekani, kuangamia Ulaya na sehemu nyingi ambazo wabinti zetu wengi hapo wanaumia hapa Arabuni kwa sababu wanatafuta jinsi ya kufaulu maishani. Nataka niwaambie kwamba Mungu akujalie katika nchi uliopo tu, mlango unaweza kuwa wazi na ukatengeneza. Ni wewe uangalie tu jibu gani unaweza kujibu, kwa sababu pesa ziko katika mifuko ya watu na pesa zinapatikana wakati unayo huduma unafanya. Kama una huduma unafanyia watu, basi inaweza ikakupa pesa iwapo hiyo huduma inaridhisha wale wanaofanyiwa. Pia kama una kitu unauza ambacho kinatakikana na watu wengine, basi hilo pia litakupatia pesa. Jambo lingine ambalo nataka uelewe ni kama utaweza kuwa na jibu kwa ajili ya swali la mtu anayejiuliza. Sasa pesa inapatikana, lakini pesa ni roho. Unaweza kuwa umefungiwa milango ya pesa, najaribu hili na lile, hakuna mabadiliko, hauoni milango ikiwa wazi. Njia rahisi ya kuvutia pesa na kukufanya kama kuna kitu unafanya uweze kukalisha pesa, tafuta mbegu hii ganda, tafuta hili ganda tuliambiwa linaitwa ganda la kawari. Tafuta hili ganda au tafute kama saba, kisha tafuta saba. Kitu ya pili utafanya, weka chini ya pilo, alafu ulalie, okay? Kila siku asubuhi chukua moja, nenda katumbuize kwa maji ya kuoga, kaoge yale maji, akako kalitoe kaliweke mahali namna hiyo kwa siku saba. Sasa yale yakifika saba yakaushe, then yafanye kuwa unga, yapige pige kwa kinu ama yasiage mahali yaweze kuwa unga. Tafuta mafuta ya olive oil ama perfume ya St. Michael, changanya hiyo unga ndani, shika ukafunge, kaombe nayo Mungu. Funga na kuomba kwa siku ngapi? Kwa asubuhi mpaka jioni, ukiombea hilo jambo. Alafu ukimaliza kile kitu ambao utafanya, utakuwa unatumia, unajipaka ukienda kazi, unajipaka ukienda kwa biashara. Kama una hoteli, nenda kwa hoteli kajipake. Kama wewe una biashara yote ile ama umeajiriwa, mtu wa Mungu, hautapata kuangamia. Milango ya pesa itafunguka kwa kile unafanya na huduma yako itaanza kwenda juu. Utaona mabadiliko katika chochote unachokifanya. Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Wacha Mungu akusaidie na uangalie kwamba usiache maombi. Lolote ufanyalo usitegemee akili zako mwenyewe, bali katika kila jambo mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Asante kwa kuitazama hii video. Wacha ikusaidie unapoifuata milango ya pesa na roho ya kukalisha pesa ikae kwako. Utafungia shida nyingi na kufungua baraka za Mungu, kupata pesa kuingia kama bado una hela zingine. Mungu akubariki na Bwana akupe neema hiyo unapofuata hii video. Tukutane kwa video ijayo. Asante, barikiwa.